Maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Paula. Replies zimekuwa ni nyingi sana kwenye hili jibu la Paula ambalo kamjibu shabiki baada ya shabiki huyu ambaye anajiita Hello Familia kumuuliza Niffer kwamba Niffer na kukusapoti kumuuliza Paula by the way kwamba amemuuliza Paula kwamba Niffer na kukusapoti kote kule leo hii hata kwenda mahakamani au kuposti ili kusapoti biashara zake umekaa kimya. Niffer na kukusapoti kote kule leo hii hata kwenda mahakamani au kuposti tu ili kusapoti biashara zake umekaa kimya. Kaweka emoji ya kulia na kunyosha mikono juu. Paula akaja akamjibu kwamba you guys hamtakiwi kujaji vitu ambavyo hata hamvijui. Kumsapoti kwangu sio lazima nyie wote muone. Yeye anajua nimemsapoti na watu wake wote wa karibu wanajua nimemsapoti. Wakishajua wao na waka appreciate inatosha. Siongee vitu ambavyo hamna uhakika navyo please. So baada ya kuwa Paula amemjibu hivyo shabiki kwamba bwana, familia inajua walichomsupport Niffer, lakini pia Niffer mwenyewe anajua support ya Paula iko wapi, na anasema wakishajua hao na waka appreciate inatosha, sio lazima mashabiki wa mitandaoni, watu wa mitandaoni wajue. Huyu anasema mmetuzoesha nyie, mkitoa shilingi 10 mnataka kuona mtu eh? Eti mmetuzoesha nyie, mkitoa shilingi 10 mnataka kuona mtu akifanya mapenzi na bwana wake, mnataka kuona. Hata hiyo tunataka pia kuona. Ana maana gani huyo? Anasema mmetuzoesha nyie, mkitoa shilingi 10 mnataka kuona mtu akifanya mapenzi na bwana wake, mnataka kuona. Hata hiyo tunataka kuona. Kwa wiki moja kucheka. Huyu akaja akasema mpaka useme shida ya wabongo kwani wewe Mchina? Mpaka useme shida ya wabongo mpaka wewe Mchina. By the way, kuna shabiki hapa amekuja na kusema hiyo ndo shida ya wabongo. So huyu hapa anasema mpaka useme shida ya wabongo kwani wewe ni Mchina? Huyu akaja akasema mbona wakienda kutoa msaada kwa watu wasiojiweza wanaenda na makamera, wai kwa Niffer wanaficha? Huyu anasema shida wabongo wamezoea umbea, kuchukia kitu, kwamba kuchukia kitu hawajakiona. Ugeuza hadithi na choyo, lawama zisizokuwa na mpango. Ukute anasema hivyo hata yeye mwenyewe hajakanyaga mguu wake huyo kwa huyo Niffer. So huyu hapa nadhani anamshambulia huyo aliyemwambia Paula. So anasema ukute hata yeye hajawahi kukanyaga huo mguu wake kwa Niffer, lakini kazi yake ni kugeuza lawama tu kwa Paula. Humu ndani kaandika hovyo hovyo, lakini hivyo ndivyo nilivyomuelewa. Huyu anasema bado sijapata kazi, nina uhitaji wa kazi halali yoyote ile. Huyu akaja akasema kesi ishakuwa ngumu hii. Huyu anasema hata Petro alimkana Yesu, alijua haitajulikana, ila jogoo akawika kumkumbusha yale yaliyosemwa. Kwa hivyo ni sawa, ni swala la muda tu. Mhusika akitoka tutajua pumba na mchele. Sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Sasa huyu hapa anasema hata Petro alimkana Yesu, alijua haitajulikana, ila jogoo akawika. So kwa hiyo ni swala la muda tu. Mhusika akitoka tutajua pumba na mchele. Huyu anasema wanafiki tu, Paula na mama yake Kajala Masanja. Huyu anasema unapozidisha ujuaji wanaoteseka ni familia yako. Huyu Mange wala hajali mwenzie yuko ndani, yeye anakazana tu na Disemba 9. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema watu hawajui hizi nyakati si nzuri. Watu hawajui hizi nyakati si nzuri. Huyu anasema kwamba anasemaje? Basi hapo Paula ndo kachamba mwenyewe, sio? Huyu anasema wabongo bwana. Wabongo bwana kwa ku panic. Huyu anasema na ukisapoti kwa kamera pia unaambiwa wewe ni mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini asiseme twende tukamuungishe rafiki yetu dukani kwake, mambo yote kwa kamera. So huyu hapa anasema Paula alichokuwa anatakiwa kufanya ni kuambia tu mashabiki kwamba jamani, Twendeni tukamuungishe ndugu yetu Niffer 1 2 3 na nini, unajua zile. So huyu hapa anasema ni kitu kidogo tu ambacho hata kilikuwa hakina haja ya kulaumiwa. Huyu anasema kwamba hapo lazima amenyaliwa, huyu aliye comment. Huyu anasema Kajala is a queen na most likely she gave birth to another queen. Kajala Masanja, Paula, mimi nawapa maua yenu. You have my respect. Anasema endeleeni kuprotect kile mnachokiamini. Huyu anasema kwamba tatizo nyie wenyewe mmewazoesha wananchi hao kila kitu lazima mposti, ndio maana wanahoji. Maana ndugu wasanii mpaka wakiwa wanafanya mapenzi wanaonesha hadharani. Sasa walitegemea nini? Kwamba bwana wa Bongo wamezoeshwa hivyo, kwa hivyo ndio maana wanahoji. Huyu akaja akasema kwamba mmetuzoesha wenyewe mambo kwa ushahidi, haya tuendelee tulipoishia. Huyu anasema wanahisi maisha ya mtu yote yapo mitandaoni. Wanahisi maisha ya mtu yote yapo mitandaoni. Huyu akaja akasema nyie ndio mmetuzoesha watu kila kitu kamera, kwa hivyo tuonesheni tu. Yeye anasema mbona vingine vyote waga mnatuonesha, kwa nini hicho? Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo, tuonesheni au mnakimbia uhaini. Huyu anasema nimetoka ukanda wa Gaza jana usiku, samahani, eti humu ndo kwa kina Lukamba. Huyu anasema nasemaje? Anasema hawana msaada hawa, hata leo wangemsapoti hata Niffer kwa kwenda dukani kwake Dodoma kidogo kumtangazia mwenzao, wakati Niffer mpaka alitumu kwamba mpaka Niffer alitukanwa jamani kwa sababu yao. Yeye anasema kwamba waoneshe, ndio maana content zao wanatuoneshaga. Yeye anasema kajibu vizuri, ila uongo bwana, sisi tunataka mposti biashara zake, mumsaidie mdogo wangu. Yani hawa wasanii bwana.